Hello.
Habari.
Salama kabisa Madam Debora, za kwako?
Salama tu.
Ehe, unaongea na Joyce Kiria hapa Wadada Center, unaendeleaje?
Salama, nashukuru.
Marahaba. Habari za majukumu?
Hongera.
Asante, mniletee zawadi.
Nakuja kwa kweli.
Ya, unaendeleaje na dada?
Ah, dada kwa kweli yuko vizuri.
Yuko vizuri eh? Anajitahidi.
Anajitahidi sana tu.
Wow. Kwa kweli tunafurahi sana kusikia kupata feedback kama hiyo.
Eh,
Eh, sababu yani mwisho wa siku hayo ndio tungependa wadada wote wanaopitia hapa waweze kwenda kufanya vizuri, wafanyike baraka, yani wafanyike msaada. Umeona? Kwa hiyo yani hiyo ni feedback nzuri sana kwetu.
Kwa kweli nafurahi pia bado yuko vizuri.
Wow. Basi muwe mnakuja hata jamani, si mko tu Makongo hapo, mje kwenye workshop wiki ijayo.
Tutakuja, last time tulishindwa kidogo kwamba waliingiliana, ila ya safari hii atakuja.
Eh, eh.
Mimi nikipata nafasi nitawasindikiza.
Basi jamani, upate nafasi hii nani Jumamosi ijayo mje bwana, tuwa nani vizuri, tunawajitahidi kuwamenta wadada watusaidie vizuri.
Ndio.
Unajua masuala ya malezi sio jambo rahisi.
Mm.
Okay, basi hamna neno.
Tutajitahidi.
Kwa hiyo labda kuna lolote ambalo ungependa nikiongea na dada nimwambie aboreshe?
Kwa kweli mimi naona anajitahidi.
Hamna eh?
Mm.
Eh, ise dada yako ametisha kabisa. Basi utakapopata changamoto yoyote usisite kutuambia, kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Kama tulivyokubaliana kwamba mkataba wetu ni wa mwaka mzima, anytime tuwasiliane.
Ndio.
Kama kuna changamoto tutaifanyia kazi, na sisi tutakuwa tunakupigia hivi kuendelea kufanya follow up mpaka mkataba wetu utakapoisha.
Ndio. Asante.
Eh, Madam Debora, basi nakushukuru sana, nikutakie majukumu mema.
Asante.
Haya madam, asante. Ah, jamani, yaani kuna wadada hadi raha, yaani hawa wadada wa hivi ndio natamani sana Mungu aniletee kwenye hichi kituo, tupambane, tuchape kazi, yani tuwaonyeshe thamani hawa mabosi, watulipe vizuri. Mtu kama huyu akimaliza mkataba wake, ukimwambia bosi, sasa huyu dada tena, huyu dada ni smart. No wonder na nani zake feedback zake nzuri sana. Huyu kweli ndo smart sasa eh? Unatoka smart unaingia professional. Kwa nini? Kwa sababu bosi ameona thamani. Hello dada Jessica,
Be,
mzima?
ni mzima.
Marahaba, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hebu ongeza sauti na kusikia kwa mbali.
Naendelea vizuri, sijui huko.
Ah, si hatujambo kabisa. Vipi majukumu yako?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Ehe, kuna changamoto yoyote?
Hapana, ni za kawaida tu.
Ni za kawaida eh?
Mm.
Okay, basi na bosi wako tumeongea naye,
Mm.
kwa kweli amekusifia sana.
Nashukuru.
E, anasema yani amepata bonge la jembe.
Nashukuru kwa kusikia hiyo.
Yeah. Yaani na sisi tunakupongeza na tunasema endelea hivyo hivyo kupambana, jiboreshe, ongeza juhudi ili ukimaliza hii mkataba ni wa smart eh?
Eh.
Eh, ukimaliza kama utakuwa umejiboresha tunaweza tukakupa mkataba wa professional kama utakuwa umejiboresha.
Ah, nashukuru kusikia hiyo.
Eh, kwa hiyo sasa usikose kuja kwenye workshop zetu ili uendelee kujifunza, lakini pia ufuatilie content zetu, kwa sababu mimi kwenye content ninazofanya ni za kuwasaidia nyie kujinoa na kuongeza thamani. Kama leo hii wewe ni dada smart, basi kesho na kesho kutwa uwe dada wa 500,000 au hata wa milioni.
Sawa, nashukuru madam.
Haya dada Jessica, mimi nakutakia majukumu mema.
Haya, karibuni lunch.
Wow, ushapika?
Eh.
Haya, asante.
Asante sana, nakutakia kila la heri huko.
Haya, asanteni.
Haya, shukrani.